Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, kama unavyofahamu bwana, huyu hapa ni mmoja kati ya wasanii ambao alikuwa anategemewa kusainiwa kwenye lebo ya Konde Gang, lakini ni kitu ambacho hakijatokea. So nimeona nikutane naye hapa niweze kupiga naye story, anahisi vipi, kitu gani ambacho kimeweza kutokea, na of course tunafahamu kwamba kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea. Tulimuona Hamisi wa BSS pia aliweza kupostiwa na Harmonize na watu wakategemea kwamba yule ndiye atasainiwa kwenye lebo, lakini haijatokea hivyo. Sasa niko naye hapa tupige naye story, tuone kitu gani ambacho ametuletea, anataka kukizungumza na inaweza ikawa ni ujumbe kutoka kwa Harmonize. Eh bwana, mambo vipi?
Bana fresh.
Watu wanakufahamu kama Hamo Senti. Nasikia mtaani saizi unaumiza sana, unapata na shosho mbili tatu.
Yeah, fresh sio mbaya, niko fresh kusema ukweli. Yeah, nipo fresh. Yeah.
Tulikuona kwenye jukwaa ambalo Harmonize alikuwa anafanya show, au sio? Na Harmonize alizungumza mambo mengi sana pale, na wewe pia ulipata interviews za kuzungumza na watu kuhusiana na kitu ambacho Harmonize alikwambia. Kwanza tuanzie hapo, kile ambacho alikizungumza Harmonize kwenye jukwaa lile ni kile ambacho ulikipata au kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa?
Kusema ukweli bro, ukweli niliongea naye mambo mengi sana bro Harmonize, na aliniahidi mambo mengi sana, kwa sababu nakumbuka swali la mwisho kwake aliniuliza kwamba najua kuimba, nikamwambia bro, mimi najua kuimba vizuri sana. Unaona? Kaniambiaje kwamba Konde Gang kuna nafasi nyingi sana, ndoto zangu zimetimia. Kisha kanikabidhi kwa nani? Kwa Chopa. Unaona? Kwa hiyo alivyonikabidhi kwa Chopa, mimi nikawa na matumaini yote kwamba nitasajiliwa wapi? Konde Gang.
Mimi nataka tuzungumze sasa katika namna moja ama nyingine. Baada ya kukabidhi kwa Chopa, mipango iliendeleaje?
Kusema ukweli bro, mimi naongea ukweli kwamba michakato inaendelea, lakini siwezi nikakwambia kwamba labda kuna mawasiliano mazuri au mabaya. Ni kati kwa kati bro. Kweli kusema ukweli, yani siwezi nikakwambia kwamba labda mimi tayari nishasajiliwa pale Konde Gang au labda sijasajiliwa. Yani ni vitu ambavyo mimi mwenyewe sielewi. Yani sijajua bro, kwa sababu jana niliona bro Harmonize alimposti msanii wake wa kwanza kusajiliwa kwenye Konde Gang Music, umeona? Kwa hiyo mimi nilifurahi sana, kiufupi nilifurahi sana, na hivyo nampongeza sana kwa kitu alichokifanya bro Harmonize, na mimi zaidi namuombea Ibra. Nimejaribu kutoa ujumbe mfupi ni nani Instagram pale, nimemposti nikamwambia ninachokiamini kwamba ndoto zako zimetimia bro Ibra. La msingi wewe kuwa mtu wa watu, ishi na watu, ongea na watu, usiwe mtu wa kuvimba, epuka maadui wabaya, marafiki wabaya na mambo mengine. Kwa hiyo mimi kuhusu kusajiliwa kweli sijasainiwa mimi Konde Gang, lakini nina matumaini makubwa sana kwamba bro Harmonize atanisajili kwa sababu ni mtu ninayemtegemea sana, mimi mwenyewe namkubali sana bro. Kwa hiyo nafanya vitu kwa imani kulingana na jinsi ninavyomuona na ninavyojiona na ninavyofikiria na ninavyofahamu, kwa sababu mimi ni msanii mkubwa, japo sijapiga hatua kubwa, ila mimi ni msanii mkubwa kwa sababu najiamini, naandika mimi, naimba mimi fresh, na nawaimbia Watanzania.
Ujumbe gani sasa kwa Harmonize, kwa sababu ni kitu ambacho Watanzania wengi pia walitegemea kumuona Hamo Senti baada ya zile clip nyingi sana kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, walitegemea kwa ukubwa sana wewe utakuwa ni mmojawapo pale kwenye Konde Gang.
Ujumbe ni kwamba popote alipo bro Harmonize, popote ulipo bro Harmonize, mimi bado nakutegemea sana. Pia nimefurahi sana kuona umemsajili msanii mpya katika lebo yako ya Konde Gang Music. Lakini ninachokuomba ni kwamba bro, usinisahau, usisahau pia ahadi ulizoniahidi. Mimi bado nakutegemea sana na nina imani kwamba utanifanya nipige hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu mimi hapa nilipo siwezi nikaongea mengi sana, ila kuna baadhi ya watu ambao labda unaweza kafikiri kwamba Hamo Senti labda ni mtu wa aina gani, mbona anamfuatilia Harmonize sijui nini na nini, lakini hapana. Mimi najua kwamba jinsi tulivyo binadamu tumeishi kwa kutegemeana sana, umeona? Kwa hiyo mimi nina imani mpaka Harmonize anafika pale, Na yeye kuna mtu alimpushi, umeona? Kwa hiyo sifanyi hivi kwamba labda kwa kuwa yeye alifanya vile, ila nina imani kwamba Harmonize atanipiga kampani. Nina imani bro, upo unanisikiliza hiki ninachokiongea, na mimi mpaka sasa hapa nilipo naendelea kukuombea ufanikiwe, uzidishe, uongeze juhudi zaidi ya hizo ulizonazo. Ya mimi hata kama sio mimi, nina imani unaweza ukanisaini mimi, ila wapo wengine pia utakao wasaini, kwa sababu mimi natamani hapa nilipo niwe msanii mkubwa sana, yani mpaka yani niwe msanii mkubwa sana, niwe na kipato kikubwa sana, niwe mtu wa watu wa kuwasaidia watu wasiojiweza kama hivyo unavyofanya bro.
Labda kutokusainiwa kwenye lebo ya Konde Gang kumekufanya wewe ujihisi haujui kuimba au na mapungufu fulani?
Hapana, mimi nimeona kawaida sana, japo roho inaniuma, ila siwezi kuumia sana kwa sababu bado michakato inaendelea. Mimi sina imani kwamba labda lebo inaweza ikamsajili msanii mmoja. Mimi nina imani nafasi yangu bado ipo. Bro Harmonize hajanisahau kweli.
Ushawahi kupata nafasi ya kusikiliza labda nyimbo mbili tatu za Ibra, cover zake na nini?
Kusema ukweli hapana, bado sijafanya hicho kitu. Na zaidi mimi niliyekuwa namfuatilia pale zaidi ni Harmonize.
Mipango yako sasa ipoje? Kwa sababu tumeona kama panga limepita hivi, ingawa bado tunategemea labda huenda yakatokea mambo mengine, hatuwezi kujua. Lebo inakuwaga na wasanii wengi sana. Kwa upande wako wewe mipango yako ikoje?
Mipango yangu bro, mimi naongeza juhudi. Umeona? Kwa sababu mimi ni msanii na mimi tayari nishazaliwa mwanaume. Unajua mwanaume lazima apambane, lazima mwanaume agangamale. Kwa hiyo mimi najikubali bro. Yaani ni short, mimi najikubali, nipo vizuri. Kwa hiyo nitazidi, yani nitaendelea kupambana. Ya, mimi nitaendelea kuonesha upendo kwa sababu sio kwamba eti labda Harmonize namfuatilia hivi eti kisa nini. Kwanza nampenda. Yaani nampenda vile alivyo, anavyoimba, ya anaburudisha, anaelimisha fresh, alafu ye mwenyewe Harmonize ni mtu wa watu. Kwa hiyo mimi kuhusu labda maendeleo yangu, mimi juhudi zipo bro, nipo fresh, naendelea kupambana kadiri ya uwezo, nina imani Mungu atanifanyia wepesi.
Labda haujabadilisha sana mawazo, mindset yako kuona kwamba labda kwa Harmonize siwezi kupata gap, nitafute sehemu nyingine?
Hapana bro, yani kusema labda kuhusu gap nyingine, mimi hicho kitu huaga sikiwazii sana, kwa sababu mimi hapa ni msanii na msanii anaishi maisha yoyote yale, yani maisha magumu, maisha mepesi, yote msanii anaishi. Alafu mimi uzuri yote sibaguagi wasanii, au sio? Ya, namkubali Harmonize sana, ila wasanii wote mimi nawakubali, ni vile tu mapenzi najikuta hapo kwa nani? Kwa Harmonize. Ya, simkatai msanii yeyote, mimi wote nawakubali.
Tuzungumze sasa kuhusiana na album yake ya Afro East. Pia nilikuona umehudhuria kwenye uzinduzi wake. Kwanza ulifanikiwa kuingia ndani?
Hapana bro.
Nilikuona umekuja na mrembo pale, ilikuwaje?
Yule bwana yule ni mpenzi wangu. Yes, nilimwambia kwamba nilimdanganya, yani ni short nilimdanganya kwamba mimi nina kadi na bro Harmonize leo atakuwa anazindua albamu yake ya atakuwa anazindua albamu yake, kwa hiyo twende tukajumuike wote fresh pale. Kwa hiyo mimi niliamua tu kuongea kumwambia vile ili asijisikie kivingine. Na yani ningemwambia ukweli kwamba sina mwaliko pale angeweza kuhudhuria, na mimi sikupenda Harmonize afanye kile kitu mimi nikakosa. Yani nilitamani sana ajue uwepo wangu, ila nina imani mpaka sasa Harmonize anajua uwepo wangu, kwa sababu kile kitu mimi nilikifanya makusudi ili aendelee kujua uwepo wangu. Mimi namkubali sana bro.
Kwenye album yake ya Afro East, nyimbo gani ambazo kwa upande wako labda ni kali konki ambazo unazifuatilia sana?
Nyimbo bro ninazozifuatilia zipo nyingi sana. Ipo ile ngoma ya nani Bedroom naikubali. Zipo ngoma nyingi tunazozikubali pale bro.
Labda haujawaza sasa ili kuendelea kufikisha ujumbe kwa Harmonize, ukawa unapiga cover zake ili mradi awe anaona kabisa kwamba kuna kijana ambaye ananifuatilia na anikubali na anaweza kabisa akakaa kwenye Konde Gang na akafanya vizuri.
Hilo bro nishaliwaza sana. Nishaliwaza sana. Ya, nishaliwaza sana kuhusu nani kutengeneza cover, kwa sababu mimi ndo pacha wake bro. Ya, mimi natamani sana niwe natengeneza hata cover zake fresh.
Kitu gani sasa cha kumshauri Harmonize? Ndio msanii wa kwanza Konde Gang amemsaini Ibra na tunategemea makubwa kutoka kwake. Ushauri gani unaweza ukawa naye wewe, unaweza kumshauri nini?
Ushauri wangu kwa Harmonize au kwa Ibra?
Kwa Harmonize kwanza afu baadaye kwa Ibra, kwa sababu Harmonize always unamzungumzia.
Zaidi mimi ninachoweza kumshauri bro Harmonize ni kwamba yani mimi hapa nilipo bwana, labda naweza nikaa sina uwezo wa pesa au sio? Lakini mawazo ninayo mengi sana ya mtu naweza nikamshauri akaelewa. Zaidi mimi ninachoweza kumwambia bro Harmonize ni kwamba amemsaini nani Ibra akiamini kwamba atafanya vizuri, na sisi wa Tanzania tumempokea na mashabiki zake fresh, tunaendelea kumsupport, na ni kwamba amuelekeze vizuri ili hata kama asipofikia kiwango alichofikia yeye, basi azidishe au awe chini yake kidogo. Tabia alizonazo Harmonize elekeza kabisa, ajaribu kumelekeza Ibra asiwe mtu wa kuvimba, awe mtu wa watu, yani awe na roho nzuri, asiwabague matajiri na maskini, yani wote. Bro Harmonize hivi ninavyoongea, umwambie hivyo hivyo Ibra, yani asiwabague maskini na matajiri, yani maskini awaone kama matajiri. Halafu Ibra hata kama akifanikiwa awakumbuke wale waliopo chini ya asiukumbuke msoto alioupitia akashindwa kuwasaidia watu. Hapana, yani aone tu kama labda katini, yani ni maisha ya kawaida na haya ni mapito. La kuongea zaidi, sisi vijana bana tuna mambo mengi, mtu anaweza kafanikiwa akaanza kuvimba, ila ninachokiamini kwamba bro Harmonize, huu ujumbe ukimfikia mambo yatakaa sawa, kwa sababu mziki tunapenda mziki mzuri ya tunapenda mziki mzuri wenye ujumbe, burudani ndani yake fresh.
Big time. Nilikuwa na Harmocent, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, kazi zake unaweza ukazicheki kwenye kupitia platform yake ya YouTube, au sio? Lakini pia Instagram anatumia Harmocent, si ndio?
Yes.
Yeah, kikubwa ni kwamba Harmocent alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao